Habari zenu. Mimi naitwa Beatrice Felix Mbwiga, ni project manager wa Green Telecom Company na pia ni project manager wa hii Ishi Kistaa ambayo leo ndio tunaizindua hapa. Pembeni yangu niko na artist au wasanii ambao labda wajitambulishe. Barnaba.
Naitwa Barnaba.
Na huyu ni Msami.
Ya, naitwa Msami au Msami Baby.
Yeah. Leo tuko hapa kwa sababu ya Ishi Kistaa project ambayo inafanywa na Green Telecom Company, ambapo nikisema Green Telecom Company ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya uboreshaji wa huduma za tehama ama mawasiliano. Vile vile inatoa huduma za SMS kwa ajili ya kuwaunganisha wateja mbalimbali na huduma ambazo zilizopo sokoni kama vile IVR, USSD, bulk SMS, short codes na mobile money. Kwa hiyo Ishi Kistaa ipo ilishafanyika season 1, sasa hivi leo tunazindua season 2. Ishi Kistaa ni project ambayo inamwezesha mtu kupata nafasi au fursa ya kuweza kuishi kama star. Huku akipata nafasi ya kuweza kushinda zawadi mbalimbali ambazo zipo katika project hii. Ishi Kistaa season 1 ilikuwa watu 13 walipata bahati ya kuweza kupata fursa ya kukutana na watu ambao wanawahamasisha ama kuwavutia katika kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo na season 2 ambayo tunaizindua leo ni season ambayo kuna vitu vingi vizuri vimeongezeka, ambapo mbali tu na kupata fursa ya kuweza kukutana na mtu ambaye anamuhamasisha ama kumvutia katika kufanya vitu mbalimbali, season 2 mtu anaweza kupata bahati zaidi ya kujishindia vitu mbalimbali. Kuna namna ya kushiriki mpaka mtu kaweza sasa hivi kuweza kushiriki katika season hii ya pili, ambapo unatakiwa uandike neno star kwa ujumbe wa SMS, unaandika neno star kisha unatuma kwenda namba 15670. Basi hapo direct utaweza kushiriki hii season namba 2 ya Ishi Kistaa, ambapo utaweza kukutana na watu wanaokuvutia na pia utaweza kushinda zawadi mbalimbali ambazo ni kwa siku kama vocha, data bundles. Zawadi za wiki ni kama modem, beauty tukimaanisha spa, makeover, movie tickets, hizo ni zawadi za wiki. Lakini zawadi za mwezi ni kama shopping vouchers, fashion kits, pamoja na mobile phones. Na tukizungumzia zawadi za miezi 6 ni zile trip ambazo tumeziongeza sasa hivi za kwenda nje ya nchi, ambapo mshiriki anaweza akapata bahati ya kushinda kwenda kuvisit, kwenda kutembelea nchi kama South Africa au nchi zingine za Afrika ambazo zinatuzunguka majirani na Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Ishi Kistaa safari hii leo ndo tunaizindua rasmi season 2, huku tukiacha nafasi ya watu kuweza kushiriki na watu kuweza kupata bahati ya kukutana na watu wanaowavutia na vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuwasaidia kwenye jamii yao na maisha yao ya kila siku kwa kushinda hivyo vitu. Kwa hiyo tumeshafanya na baadhi ya mastaa na wapo wengine ambao hatujafanya nao, lakini tunaangalia zaidi kwenda kufanya nao. Ishi Kistaa ina vitu mbalimbali kama TV series ambayo ndio hii mtu ambaye anakwenda kushiriki, ina Ishi Kistaa Nights ambazo ni event za kila siku za kila mwezi, ambapo wasanii wenyewe wanapata bahati, wanapata nafasi ya kuwa treated kama artists katika usiku huo, huku tukitoa nafasi zaidi ya mashabiki wao pia kuweza kuja katika hizo event. Ni special, yani kwa ajili ya muunganiko ama mchanganyiko, tuseme connection kati ya watu ambao ni mastaa na wale watu ambao wanavutiwa na mastaa hao. Kwa hizo ni events ambazo zitakuwa zinafanyika, tunaziita Ishi Kistaa Nights. Huku kukiwa kuna Ishi Kistaa Vibes ambazo zenyewe tutakuwa tunaangalizia vibes mbalimbali ambazo zitakuwa zikifanyika baina ya star na mashabiki wao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Ishi Kistaa Vibe tunataka iendelee, itanuke zaidi ili star wa Tanzania na yeye tunaamini ana ndoto zake. Kesho na kesho kutwa labda anavutiwa na msanii ambaye either yuko Kenya au labda yuko Nigeria au yuko South Africa. Kwa hiyo na yeye msanii anasema, mimi ndoto zangu nataka nifike kama msanii fulani ambaye yuko Anafanya vizuri zaidi Afrika. Kwa hiyo Ishi Kistaa inatoa nafasi pia kwa mastaa kuweza kupata interaction za wasanii wa nje, either wawe ni kutoka Ghana, wasanii wa Ghana kuja hapa Tanzania na Watanzania kwenda Ghana, ile connection, ama msanii wa South Africa, msanii wa Tanzania kwenda South Africa kupata platform ya yeye kuweza kufanya kama yule msanii ambaye anamvutia yuko South Africa. Kwa hiyo Ishi Kistaa ni project ambayo itawafaidisha zaidi mastaa na ni project ambayo pia itawafaidisha zaidi jamii kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana kwa maswali, kama kuna jambo lolote ningependa kujua zaidi. Lakini kabla ya kufika hiyo sehemu, kwanza ningependa nimkaribishe Barnaba kwa sababu hawa wasanii ambao wamekaa hapa ni wasanii tayari ambao tulishafanya nao katika season 1, wana experience. Wapo wengine huko mbele tunataka tufanye nao zaidi. Tuko katika maongezi na tunaendelea kukutana nao, lakini hawa tayari hapa waliokaa hapa ni tayari ambao washa experience hii kitu na wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo labda nimkaribishe Barnaba yeye aweze kuelezea experience yake na hii project ya Ishi Kistaa.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Elias Barnabas almaarufu mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania, Barnaba. Niko hapa kama mwasilishaji au mtendaji au mtumikie hii huduma. Uzoefu wangu au kumbukumbu zangu zinanituma vizuri. Mimi nilifaidika, labda nianzie hapo, na vitu nilivyofaidika kwa mwaka jana si donation tu ya kiasi cha pesa ambacho nililipwa kama artist au kama kuendorse hiyo huduma kwa muda huo, lakini nilipata ile communication, kuinteract na watu na kuendelea kutanua wigo ni network ya biashara yangu ya muziki. Wasanii katika sanaa tunategemea vitu vitatu vikubwa muhimu sana: permanent communication, it factor huwa unabarikiwa na Mwenyezi Mungu ambao ni nyota, lakini cha kwanza tunategemea permanent communication, digital platform na wadau. Na wadau mara nyingi wanachanganyika sehemu mbili, aidha ni wale wanaofanikisha jambo letu kwenda nje, au mshabiki naye anaweza kageuka kawa mdau vile vile, au mtu tu ambaye mwenye mapenzi na muziki au sanaa. Kwa hivyo Ishi Kistaa ni sehemu pekee ambayo inaweza kukutanisha wasanii na jamii, sio jamii tu, bali na watu wengine wenye biashara zingine kutumia sanaa. Kwa mwaka jana tuliweza kufanya kampeni kwa kiasi kikubwa na tuligraduate kiasi kikubwa sana. Cha kwanza tuliweza kupata riziki kama wasanii, lakini tuliweza kukutanisha na mashabiki wetu na tuliweza kujua vingi nje ya muziki tunaofanya. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho wanacho hawa jamaa, wana platform nyingine ya digital ya kuweza kuuza nyimbo zetu au kupata donation ya nyimbo zetu na tukapata maslahi ya pesa nzuri au kiasi kizuri cha fedha na tukakidhi mahitaji yetu kama wasanii. Kwa mfano, tunajua kuna YouTube ambapo YouTube huwa wanachukua mauzo wao direct afu wanakumonitor msanii, kukufanyia promotion pia au kukunadi kwa lugha rahisi ya ueledi ambao unaeleweka zaidi. Kwa hapo unakuja kugundua tunapata vitu vitatu zaidi. Unapata promotion, you can get your money, lakini ukaendelea kutanua network kama artist vile vile. Experience yangu ya tatu kubwa zaidi, hawakuachi nyuma, wana matamasha pia, ambapo mwaka jana ilifanyika moja tunakumbuka, lakini mwaka huu wana plan za kutembea mikoa na mikoa kuitangaza hii Ishi Kistaa, kuinadi hii Ishi Kistaa, na inapotaka kutembea na kutanua miamvuli yake, still kama wasanii pia we get the money, kwa sababu tutaitwa kama watu washereheshaji, watumbuizaji, na mwisho wa siku pia riziki na mifuko kinywani itakuwa vizuri vile vile. Lakini ombi langu kubwa kwa wadau na vyombo vya habari, nikisimama hapa kama artist kwa niaba ya wasanii wengine, binafsi naunga mkono kwa sababu yako matumaini na viko vya faida ambavyo naviona ndani yake. Na matumaini yangu makubwa zaidi kwa huyo aliyethubutu kuanzisha hichi kitu. Of course sio platform ya kigeni sana, lakini ni platform mpya hapa kwa Tanzania, kwa sababu sisi tunachohitaji platform ziwe nyingi ili tuendelee kujigawa pia kwenye makundi tofauti tofauti mbalimbali, tuweze kupata hiyo miamvuli ya kuingiza riski. Na siri ya wasanii kwenye kupata sasa hivi, muziki unazidi kukua. Nazungumza muziki kwa sababu ndio upande wangu. Kama mnavyoona kwenye album kidogo wasanii tulichemka, tunajaribu kurudisha, lakini kitu kikubwa sasa hivi duniani kote international ukifuatilia, hela inatengenezwa kwenye digital marketing. Sio tu kwenye msanii kutembea individuals kwa mmoja mmoja. Kwenye digital marketing ndio kuna vitu vingi. Kuna mambo ya SMS, msanii anaweza kupata hela, kuna mambo ya YouTube, kuna mambo ya kutumia social reference kwenye mitandao. But where we get the money, tunapataje hiyo hela? So lazima tupate watu wenye platform kama hizi.
Kutusaidia, kwa sababu sisi tunatengeneza huo muziki na hizo sanaa, tunaweza tukatengeneza hizo clip mbalimbali, sauti mbalimbali, lakini wapi tunazipeleka kuturudishia thamani? Kuna watu wanapost tu clip zao kwenye on IG, Instagram, wakifurahi tu, bana baka post kachekesha leo. Kama mimi juzi mlishuhudia tukio langu la Instagram kumwaga chakula hapa, na watu wengi walichukulia kama kituko, lakini still kama ningelipeleka Ishi Kistaa ningepata hela huko, kwa sababu wao kuanzia views 20,000 kuendelea juu, you can donate your money. Kuna hela unapata kupitia kwenye account yao ya YouTube, na huo ni upande wa YouTube, lakini wana fursa nyingi wana YouTube. Lakini ukiwa kama msanii pia una shughuli yako, unataka kufanya jambo, wana SMS za bure takriban 5,000, milioni 5 zinatoka bure.
Milioni 5.
Sio kama nataka kupromote au msanii anataka kupromote kitu, wanakupa for free milioni 5. Na hiyo milioni 5 ni per donate number maximum, lakini inaweza ikawa inazidi zaidi. Kwa hiyo binafsi naunga mkono nikiwa kama msanii, kama artist, kwa niaba ya wasanii, na ningeomba wadau na waandishi wa habari pia support vile vile. Lakini kwa kupitia fursa hii niseme asante tu Ishi Kistaa, kwangu ni watu wazuri na kuungwa mkono. Hii ni platform mpya kutengeneza mirija ya wasanii kufaidika. Labda ningempa na Msami naye aendelee kueleza vizuri. Asante sana.
Mimi naitwa Msami Giovanni. Hilo ndio jina langu la kwenye vyeti na kadi ya kuzaliwa, lakini jina langu la sanaa naitwa Msami au unaweza kuniita Msami Baby. Ni msanii wa Bongo Flava, nafanya Afropop. By the way ni multi-talent pia, ni choreographer, dancer, actor na vitu vingine vingi zaidi. But for now nasimama kama mwanamuziki wa Bongo Flava. Kwa kuzungumzia tu Ishi Kistaa, hii ni second time mimi kuwa sehemu ya ushiriki wa Ishi Kistaa, na najisikia furaha kuwa sehemu ya Ishi Kistaa kwa sababu ni platform ambayo inanipa nafasi ya mimi kuweza kukutana na mashabiki zangu. Unajua kwenye mziki tuna create mziki, ambapo kwenye mziki tunacheza na mawazo ya watu, tunapeleka message, tunaburudisha. So wakati mwingine unahitaji kujua una mashabiki wa aina gani na wanaopokea ujumbe wako kwa staili gani, ili uweze kupata ku create vitu vingine vingi zaidi na zaidi vizuri. Kwa hiyo nafasi ambayo wanatupa Ishi Kistaa ya sisi kukutana na mashabiki zetu ni nafasi nzuri sana kwangu mimi, naichukulia ni sehemu ambayo inanipa uwezo wa mimi kuweza ku create vitu vingi zaidi, kwa sababu napokutana na shabiki yangu naweza kujua nini anapenda, nini hapendi, lakini pia mapokeo ya kazi yangu kwake yakoje. Lakini pia it's a platform ambayo inanipa nafasi ya kukuza zaidi mziki wangu. Unaona Ishi Kistaa wana push notification ambazo zinasaidia kama nataka kuwa info watu, labda natoa nyimbo mpya, natoa album, anything I do nikitumia application za Ishi Kistaa inaweza kunisaidia kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu wao pia wana platform ambayo imeshajidhatiti na ina watu wengi zaidi ambao wanaitazama na kuifuatilia mara kwa mara. Lakini pia kama tunavyoona, wakati mwingine mashabiki zetu wanahitaji kuwa karibu na sisi ili kuexperience maisha ya kisanaa, kujifunza vitu ambavyo vinafanyika kwenye sanaa. Kwa hiyo the chance ambao wanaipata kuweza kuhang out na wasanii ni nafasi pekee pia kwao kuweza kujifunza. Kwa mfano labda mimi nikiwa nafanya mazoezi, kuna vitu ambavyo vinanitoa kuanzia naamka asubuhi mpaka naingia kwenye mazoezi mpaka nakwenda studio. Labda naye ana ndoto siku moja ya kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo ile inampa nafasi yeye kujifunza msanii anakuaje mpaka anafikia kuwa msanii. Ana maswali ataniuliza pale ambao anataka kujua. So baadhi ya watu wakiwa nje wanatuona wasanii kwenye TV au wanatusikia, wanapata picha nyingi sana tofauti. Kwa hiyo wanapopata nafasi ya kuwa karibu na wewe, unaweza kumuelewesha zaidi wewe ni nani, wewe ni mtu aina gani, unafanyaje kazi zako na kwa nini uko pale kwenye sanaa. By the way, mimi nimefurahi sana kuona watu wa media tofauti tofauti mmekuja hapa. Hii ni support kubwa sana kwetu wasanii, na nyinyi mtaichukua habari kuweza kuifikisha kwa jamii. Platform itazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa na kusupport Ishi Kistaa, kwa sababu mnaposupport Ishi Kistaa unasupport wasanii wa Bongo Flava. Msanii wa Bongo Flava nyuma yake kuna watu wengi sana. Kuna mpiga picha ambaye ana familia, kuna dancer ambaye ana familia, kuna designer ana familia, kuna producer na watu wengi sana. Kwa pamoja tukishirikiana kama hivi tunaifanya industry yetu inazidi kuwa kubwa, lakini tuna vijana wengi sana ambao wanahitaji ajira kupitia sanaa yetu ya muziki wa Bongo Flava. Asanteni sana, nafikiri nimeelezea jinsi ambavyo kwangu mimi Ishi Kistaa ina thamani, na Jinsi gani ambavyo natamani Watanzania waendelee kuisupport na iweze kufika mbali zaidi. Nashukuru.